Na pia nitakuwa natambulisha nyimbo yangu mpya inaitwa Kaniganda. Nyimbo hii nilitengeneza maalum kabisa kwa ajili ya wale watu wenye mapenzi ya kweli na wapenzi wao, na nilitengeneza kipindi ambacho nilikuwa na furaha. Haijalishi kwamba sasa hivi sina furaha, basi siwezi kuitambulisha. Kwa hiyo tarehe 24 kwa mara ya kwanza kabisa itakuwa na kusikika Mwenge kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 3 usiku nitakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani. Naamini watu wengi wamemiss, wanapenda kusikiliza vitu vizuri, kwa na mimi nitakuwepo hapo kwa ajili ya kuwapa burudani. Lakini hilo baada ya ufunguzi tarehe 24 tutakuwepo tena na tarehe 25. Kwa hiyo kina mama wenzangu, vijana, mabachela, walioachwa, waliogandwa, wanaopendwa kweli, wote wanakaribishwa kwa ajili ya kuja kupata huduma zetu.
Hongera sana Isha
Asante.
kwa balozi hii mpya. Hii ni balozi yako ya ngapi?
Ya pili.
Sawa. Tunataka kufahamu labda Isha, utaratibu wako ukoje kufanya kazi na makampuni kama haya, mpaka umekubali kufanya na kazi na Refax, labda kitu gani cha msingi ambacho umekiangalia ukakubali kuwa balozi na kwenda kutangaza hizi product za Refax? Baadaye pia tutaendelea maswali mengine.
Sawa. Kikubwa ambacho nimekipenda kupitia Amal Carpets, mimi ni mama, napenda nyumba yangu, nimekuwa na marafiki na watembelea kwenye nyumba zao. Baadhi ya Watanzania wengi wanadhani kuweka zulia nyumbani ni utajiri. Kwa maana ukienda tu nyumba ya tajiri ndio unaweka zulia, alafu utakuta mtu lazima kwa heshima ya zulia ile alilikuta atavua viatu. Kwa sisi tumekuja kumwambia Mtanzania kwamba zulia ni la mtu yoyote. Na ndio maana mazulia yetu yanaanzia shilingi 7,000, 15,000 na kuendelea. Kwa ukitaka kununua hata la milioni 3 itakuwepo. Nia na madhumuni watu wote waweze kupata huduma nzuri na wafurahie na wapendezeshe nyumba zao. Kwa nini nilikubali? Niliona ni bidhaa ambayo hata leo nikiwa niko na mtoto wangu naweza kujivunia, kwa sababu natangaza kitu ambacho wanaweza akakitamka. Kumekuwa na makampuni mengi yamekuwa akinitafuta kutangaza vitu tofauti tofauti, lakini nakuwa mgumu na kuangalia kitu ambacho nakitafuta ama kitu ambacho naenda kukifanya. Je, leo nitakifanya kwa sababu nina njaa, kesho na kesho kutwa hichi kitu mtoto wangu akiona kwamba mama kumbe alishawahi kusupport biashara hii ambayo pengine kimsingi sio biashara nzuri na ingeweza kumtoa kwenye reli mtoto wangu, ingekuwa vibaya. Kwa hiyo mimi kufanya kazi na Amal nimeridhia kabisa.
Hii ilikuja kipindi hiki ama ilikuja wakati pia wa furaha kama ulivyosema mara ya kwanza?
Jamaa wamenicheki kama mwezi nyuma.
Okay.
Lakini kabla ya kunicheki kwanza alikuwa akiniangalia, yani kwamba nafanya nini. Yani mara nyingi nafanyaga ni matangazo tu, kwamba mtu ananiita kwenye duka lake nafanya tangazo na mpostia basi. Lakini hao walikuwa wanaangalia ni mtu aina gani, kwamba wameangalia vigezo vingi, yani hawakukurupuka tu kwamba tukamfuate Isha, yani kwamba kitu fulani fulani. Kwa hiyo walinitafuta kama mwezi mmoja.
Okay.
Yeah. Na ni kipindi ambacho wamenitafuta, of course nilikuwa tayari nishakuwa sina furaha.
Okay, sawa.
Yeah, kwa hiyo hii yenyewe ilikuja kama kuwa kuniletea faraja kwenye maisha yangu.
Umesema siku hiyo utatambulisha nyimbo yako hiyo inaitwa Kaniganda.
Mpya. Kaniganda. Yeah.
Sawa. Ni nani?
Kaniganda yote tu, hata wewe unaweza kuwa umegandwa. Na ndio maana nikasema ni nyimbo ambayo inazungumzia mapenzi. Yaani sio nyimbo ambayo inamzungumzia baba wala na mdogo wake, hapana. Yaani hii ni nyimbo ya Miss and Mrs, mtu na mchumba wake, mtu na mke wake, mtu na mwenzi wake, mtu na habibi wake. Nyimbo ambayo unaweza kusikiza ukiwa na mtu yoyote. Yaani sio kwa maana ya kusema Kaniganda basi unaweza yani mimi
Lakini umesema umeandika wakati una furaha, sio?
yeah.
Okay. Au ulikuwa umeganda?
Ndio.
Ulikuwa umeganda. Okay. Kitu gani kilitokea?
Baada ya kuganduliwa basi tu imetokea tu kwamba mimi na aliyekuwa mtu wangu ambaye, kwa sababu ukiangalia kwenye historia yangu hata kwenye Instagram ni mtu ambaye nimekuwa nikificha sana mahusiano.
Lakini siku moja nilikaa na mwenzangu nikamwambia nataka kuintroduce, uko tayari? Sema haya. Hauna makando kando? No, sina. Ya sawa. Tukaekeana mipaka kwamba tukifanya hichi tutafanya hichi, itakuwa hivi, itakuwa vile. Kwa hiyo amekiuka yale ambayo tulikuwa tumeambizana tukiwa wawili. Na ndio maana nimekuwa mkali, nimekuwa sitaki mtu anipe ushauri kwa sababu mimi mwenyewe nishavurugwa. Yaani ukinipa ushauri unazidi kunichanganya yani. Yaani bora tu niache mwenyewe taasisi yangu kichwani nijue naamua nini. Kwa hiyo nilipoamua kumwacha, nilimwacha kwa sababu anazijua yeye. Hata sasa hivi mkimuuliza hapa hawezi kusema Isha kaniacha kwa sababu gani. Atasema tu kwamba nimekuta message. Message ni kitu cha kawaida. In a simple way mtu anaweza kaona kwamba message ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie message ni kitu ambacho ndicho kinachokuza mahusiano. Sababu kama mtu huna haja naye, leo anatuma message kwenye simu yako, si unafuta tu, mambo mengine yanaendelea. Unapoziacha na maana unataka ukivurugwa na mtu mwingine uingie kwenye message usome ili mambo yaweze kuwa sawa.
Na bado wamepigana mpaka sasa.
Of course kaniganda, lakini mimi sitaki.
Kwa sababu gani?
Sitaki kwa nini nataka kuangalia maisha mengine mbele.
Lakini sasa tumeona kuna baadhi ya moments yeye anakuja na kuomba msamaha hata kama hataki, na amesema kama hataki kuendelea maybe mnaweza mkawa marafiki wa kawaida.
Bado atakuja sana, lakini mimi siwezi kukubali tena. Of course mimi katika exes wangu wote huwaga sina issue kwamba nikiachana na mtu basi tuwe na ugomvi. Hatuko hivyo. Kwa hata yeye ataendelea kuwa mshikaji wangu kama mshikaji, kama alivyokuwa mtu mwingine. Lakini ile sasa kukaa kuniganda as kuniganda kama nyimbo nilivyotoa, hiyo ataisikia kwenye bongo.
Watu wanaweza kuhisi labda pengine umemwandikia yeye ile nyimbo.
Of course niliandika wakati niko naye. Na hata wakati naenda studio alikuwa anaona hizo moment zote, ana support. Na mara ya kwanza nimerudi nikamwambia nimekutengenezea nyimbo, sikiliza zawadi yako. Kabla hata sijatoa demo, nitaka tu nisikie sababu ana sikio la muziki. Akaipenda na akafurahia na yani alifurahia sana, lakini mimi wakati natengeneza ile nyimbo tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa na makando kando, lakini sikutaka tu kumuonyesha kwamba nilikuwa naendelea kumchunguza ili niweze kuona naweza kufanya kitu gani mbele zaidi.
Hauhitaji tena kuingia kwenye mahusiano.
No, siwezi kusema sihitaji. Mimi ni mwanadamu, nakula na shiba. Siwezi kusema sihitaji, lakini kwenye muziki
Hivi uko na mziki miaka mingapi wewe? Miaka. Umri.
exactly kadi la kliniki analo mama yake, lakini nadhani nimemzidi miaka kama 3 au 4.
Lakini jana umetangaza tena da. Jana umetangaza tena vijana waje.
Waje. Tena waje, na wakitaka kuja vizuri waje tarehe 24 pale Mwenge, ndio itakuwa vizuri. Ukweli ni kwamba ukinipigia simu ya ofisi huwezi kunipata. It's better ukaje tukakuona tuonana face to face, eh?
Vigezo labda vigezo ambavyo unavihitaji wewe awe na hela.
Awe na hela.
Kwa hiyo akiwa na hela apite.
Yaani akiwa hana au yani sitaki kuvurugwa tena kwa sababu hapa tayari bosi ushambua, bosi kavurugwa. Yaani nimeshavurugwa. Kwa hiyo the only thing I need money.
Yes. Swali mimi mkurugenzi. La kwanza kwamba pengine mmeandaa event tarehe 24 kwa ajili ya
Labda nimwachie Isha kama ana lolote la kusema.
Yeah. Lolote ninalo na.
Bongo Trendy TV.